Kwangu as a person nimeshukuru Mungu kwa sababu kitu ya kwanza huyu jamaa ateseke na mwisho akufe, kwa sababu huwezi kuniambia watoto 70 unaweza kulinganisha uhai wake na mzee babu kama ule ambaye ana tamaa ya pesa. Hiyo ni funzo kwa wengine ambaye wanastahili kuwa na tabia kama hiyo, wajaribu kujifundisha. Kumbukeni mtu alikuwa anaitwa Chesoni, alienda kujimalizia pale Hilton kwa sababu ya tabia kama hii. Ikafuata mtu anaitwa Kivuitu, aliondokewa na familia yake yote, ni jirani yangu nyumbani, na mwishowe akaenda akafuata nani? Isaac Hassan. Nadhani hata ni Mungu amemhurumia, ndio kakuja Chebukati. Chebukati kwa mambo aliyotamka na kwenda kujificha hivyo hivyo tu, naye Mungu akamficha, akakuwa ni wa kuanika, kutolewa. Kwa hivyo kwa ufupi, sasa ile Mungu ametufanyia mazuri, tumshukuru. Simple and clear. Hii mambo ingine mimi sitaki niseme. That's the reality. Acha ujinga. Baba ya yako.
Opinion ya nganga.
Mimi nimesema as a person. Sasa sijui kama unaniambia nini, unataka huwezi kuadvise mtu amedecide. Mimi nimesha decide tayari, kwa hivyo hakuna haja ya kuniadvise. Na mimi sitaki niwafurahishe, niwaambie hii kitu amefanya, Mungu amweke mahali pema. Kama mimi mwenyewe nimeshindwa kukaa naye hapa Nairobi, kama nimeshindwa kukaa naye kwanza, wacha kunikosea basi, tunakosana. Hiyo ni baba yako mimi. Nasema hivi bwana Speaker, ni protect kama mafia. Mimi nataka kusema hivi, ni afadhali nikwambie ukweli uumike na iwe ni ukweli kuliko kudanganya. Na nataka kuwaonyesha tofauti ya Nganga na Kasongo, kwa sababu Kasongo atakwambia mambo mengi na ni ya uongo, lakini mimi nitakwambia mawili na hiyo ni ukweli na ni hivyo. Kama nina uwezo wa kufanyia kitu na kufanyia ukweli, na ile sitaweza nakwambia hiyo siwezani naye, simple and clear, na tunatoka hapo. Wacha nikuje kwa mambo ya foreign affairs. Sasa hii tunayezungumza, Sudan ime recall ambassador wake. Hiyo ni kuonyesha kwamba tuheshimiane, kila mtu akae kwake, na usikanyange kwangu, huyu mwingine asikanyange kwa ule mwingine. DRC imeondoa yake. Leo kuna jamaa ambaye alinipigia simu akaniambia yeye ameenda DRC. Ukiwa na kitu kama hii, hukumu yako ni kifo DRC. Aka tu ambaye kanaonyesha wewe ni Mkenya, tayari una bahati, hata kama wewe si Mkenya na umevaa hiyo, unaonekana wewe ni adui wa DRC. Hiyo imekosewa na government administration ya KK. Ndugu zanguni, ningemuomba president na wale ambao anakaa nao hapo, tafadhali mambo mengine yote atufanyie. Tulikubaliana naye na akatufanyia ile ambayo alitufanyia, tukakosa kama mambo ya hospitali ameharibu, education ameharibu, hakuna chochote ambaye amefanya na hadithi mingi. Lakini mambo ushirikiano wetu na Tanzania, ushirikiano wetu na DRC, ushirikiano wetu na nchi nyingine yote hapa jirani, tafadhali tafadhali wachana naye, kwa sababu umekuja too much, umekuja too much. Wewe endelea kusababisha tuwawe hapa, lakini wacha kusababisha tuwawe mpaka nje. Hiyo kama huwezi toka na hapo unakufa. Sasa hiyo itakuwa si mzuri, kwa sababu itakuwa kama ukionekana nje ni shida, na hapa Kenya hakuna kazi. Kenya is a country of consumer. Ni nchi ambayo hakuna kitu natengenezanga including toothpick. Ila hata hakuna Mkenya ambaye ako na akili ya kuchukua kamuti na wembe ataweze toothpick. Kwa hivyo kwa hayo machache ningeomba hivi, tafadhali uelewe kwamba tunataka change of the country. Nikimalizia Bwana Spika, ninashindwa na watu wengi mnayezungumza ukituambia story ya watu wa mlima. In this country we have three categories of milima. Watu wale wa Kimana na hapo ya Chulu hapo hivi Makueni na wale wako hapo mahali karibu Loitoktok, hawa wanakuanga ni wa mlima. Hao ni wa mlima na ni Wakamba na Masai. Kuna wengine ambaye wako pale hivi ambaye ni Wasabaot, Wasabei.
Na Mbukusu ambaye yuko Mount Elgon, nao ni wa mlima, na kuna wale wako hapa Mount Kenya ambaye ni kabila ngapi? Tano. Five counties different. Kuna Nyeri, kuna Kirinyaga, kuna Embu, kuna hii namba inaitwa hiyo kwa kina Kindiki, Tharaka Nithi, Meru na Isiolo. Namalizia bwana Yesu. Hata dakika 2 bado ijatosha. Na nimeharakisha kabisa. Sina malizia, wacha nimalizie. Sasa katika hizo zote, kama hao watu wote ukiwa kama ni watu wa milima, watu wa Isiolo sasa watajiondoa, hutaki kuwasikiliza. Watu wa Laikipia hutaki kuwasikiza. Watu wa Nyeri hutaki kuwasikiza. Na pande nyingine Wakamba wa Makueni hutawasikiza na Wakajiado. Tafadhali unapoongea na unapotamka mambo, uelewe unatamka nini. Na wewe ambao unaongea, uelewe matamshi yako unayotamka ni nini. Uelewe kama ni kuelewana, tunaelewana. Na kama unasimama hapo ikiwa kama uko against mlima, uelewe watu wote wa milima watakuwa against you. Kwa sababu tit for tat ya fair game. Nikimaliza, kuna jambo ambaye nasikia watu wengi wakilalamika wakisema kwamba unajua watu wa pale Central Province na wale Eastern Province ndio wale ambao walisababisha mpaka hii serikali ikaingia na walitukozea hiyo problem. Yes, we agree. Na mimi nikifanya mistake nifungue mlango nyoka ingie kwa nyumba, utasindia ukiniimbia hiyo wimbo kwamba wewe ndio ulifungua mlango nyoka ikaingia. Badala ya kufikiria vile tutatoa nyoka kwa nyumba tuweze kuongelea story nyingine, unasindia wimbo moja. Msikuwe kama watoto. Si Kenya ni yetu, hii Kenya ni yetu. Kwa wale ambao nasikia wana complain sasa hii wakisema kama ndio na government, siwezi kuwawacha bila kuwatupia mawe. Nitawatupia mawe na watavumilia niwatupie mawe. Mimi on my side huwa nawachukulia ni kama inzi ambaye inafanyia kwaya mavi. Kwa hivyo hao siwezi kuwachukulia kama kitu, msiwachukulie kama kitu ya maana. The best way, ukisikia inzi na kupiga kelele kwa sababu ya kinyesi iko pale, chukua udongo funika hiyo kinyesi, ili hiyo inzi ifanya nini? Hakuna haja ya kuua inzi. Kwa hivyo mimi on my side, kwa wale ambao wamejua kama tuko na shida, hakuna haja ya kushinda mkipigana nao ama mkijibiana nao. Jitayarisheni, make sure mmetoa Kasongo, ndio hao watu wote waondoke hapo. Itakuwa kama mmefunika kinyesi, story hizi imeondoka. Mungu awabariki.
Kindly, members who are coming here, let us base our argument on our strategies, the current strategies and actions of Kenya to other African nations, okay? And also IEBC, the issue of IEBC. Kindly 2 minutes. Sababu watu ni wengi sana na watu wakae chini. Kama umesimama hapa na mimi sijakuita, I'll just call someone in there. Consume your 2 minutes.
Bunge oi. Bunge mupo?
Ah, tutaita wale wamekaa.
Mr. Speaker, nataka nizungumze kwa mambo yale ambao kwanza yamezungumziwa. Kwanza niseme hivi, mambo ya Chebukati. Mimi kama ni kumourn, nimemourn ya kutosha. Kumourn yangu ya kwanza nilianza 2017 wakati ambapo kwa serikali ya Uhuru maandamano, vijana waliuawa kwa maandamano. Nilianzia mourning pale. Nikakuja wakati ambapo Ruto ameingia kwa power. Kukawa na maandamano ya masufuria hapa, ile mlikuwa mnaita sufuria movement, vijana wakauawa. I mourned that time.